Violet, kuanzia sasa hivi hapa ninapoongea na wewe, namaanisha muda huu, mimi sio mume wako, na vile vile wewe pia sio mke wangu.
Haya sasa ndio maamuzi ambayo Manyanya alitakiwa kuyafanya, sio kubaki tu akilia na kumwaga machozi kila siku. Hatimaye Vai anaondoka, anakuja Mati. Sasa je, maisha yatakuwaje? Na Vai anaenda kufanya nini baada ya kuondoka hapo kwa Manyanya? Najua una hamu ya kufahamu vitu vingi, dondosha maoni yako hapo kwenye komenti. Lakini kitu cha msingi ni kwamba hakikisha unaonyesha upendo wako kwa kubonyeza neno subscribe. Hii ikiwa ni ishara ya upendo wako kwetu, ili tuweze kutambua kama kweli unaifahamu na kuifurahia tamthilia hii pamoja na kujifunza vitu vingi. Basi onyesha upendo wako kwa kuungana na sisi kwa kubonyeza neno subscribe. Moja kwa moja tukianzia katika tukio la Manyanya akimwambia Vai kwamba kuanzia leo Manyanya sio mume wa Vai na Vai sio mke wa Manyanya. Kitu hicho ni kitu ambacho kilitakiwa aweze kukifanya mapema tu bila hata kujiridhisha au kufanya uchunguzi wowote, kwa sababu kama unavyojua siku chache kadhaa katika hatua zilizopita, unakumbuka kabisa alimwahidi Mati na kumwambia kwamba siku zijazo wanakwenda kuishi pamoja, na moja ya kitu ambacho Manyanya alikuwa anakitaka ni kuweza kujiridhisha. Pia amepata bahati nzuri sana kuweza kukutana na hili tukio ambalo rasmi limesababisha ndoa yao iweze kuvunjika, na hii imekuwa ni sababu mojawapo. Lakini sasa je, mwisho wa maisha haya au je Vai kuondoka hapo itakuwa ni mwendelezo upi? Itakuwa ni mwendelezo wa Mati kuja hapo kuishi? Na je itakuwaje maisha yao, wataishi vipi? Lakini kwa upande wa huyu ambaye ni Vai, najua atajifikiria sana na kuona kwamba sababu ya haya yote ni kwa sababu ya Mati. Mati ndio sababu ya haya yote. Ataona kwamba Mati ndio sababu ya haya yote. Kwa hivyo kitu kitachofuata ni kuweza kulipiza kisasi, kwa sababu atabadilika, atakuwa na moyo ambao ni wa tofauti hata aliyokuwa nayo. Sasa je, ni kipi ambacho unamshauri afanye Manyanya, au ni kipi ambacho unamshauri Vai aweze kukifanya? Uamuzi wa Manyanya kuweza kumfukuza Vai, je, ni sahihi? Kwa upande wako mtazamaji, kama kweli ni miongoni mwa watu ambao umetazama tamthilia hii mwanzo hadi hivi sasa ilipofika, bila shaka kuna vitu vingi sana ambavyo umejifunza, hasa katika kuweza kufanya maamuzi, hasa ukijaribu kuzingatia kwamba maamuzi aliyofanya Vai ya kutoka nje ya ndoa, product yake iliyoletwa ni tofauti kabisa na jinsi ambavyo alivyofikiria. Alifikiria kwamba kwenda nje ya ndoa kuweza kufanya vitu kama hivyo, basi alijua iwende ingekuwa ni faraja kwake, aidha ingeweza kuleta matumaini au ingeweza kumfanya aweze kuwa na furaha. Mwisho wa siku imeweza kuleta majibu tofauti kabisa ambayo yamekuwa ni kitofauti. Lakini pia kwa upande wa Manyanya pia maamuzi haya aliyofanya ya kuweza kuachana na Vai, je, itakuwa ni suluhisho la jinsi ambavyo maisha yatakavyokuwa, hasa kwa malengo yake ya sasa kuweza kumleta ambaye ni Mati aweze kuishi hapo. Kumbuka kwa sasa ana vita kubwa sana, ana vita ya Mati, ana vita kubwa ambayo vita hayo anayo kumlazi ni mtaja Mati. Vita kubwa alionayo sana ni vita dhidi ya Kathe, kwa sababu alimchapa mkanda, ni kitu ambacho kiuhalisia bado vita ipo. Lakini mtu mwingine ambaye ana vita naye kwa sasa ambayo inakwenda kujengeka ni baada ya kuachana na huu ambaye ni Vai. Watakapoachana basi hapo watakuwa wametengeneza vita nyingine kubwa sana ambayo itakuwa na chuki ndani yake. Kwa hivyo na imani kubwa kuna vitu ambavyo vinakwenda kutokea ambavyo bila shaka ni vitu vikubwa sana. Lakini maoni ya wengi watazamaji ambao wamekuwa wakitoa maoni hasa kupitia channel ya Bob Asma wamekuwa wakionyeshwa na hisia kubwa sana, hisia mseto juu ya mkanganyiko uliopo kwa sasa, hasa wakijaribu kufikiria kwamba je, kuondoka kwa Vai hapo itakuwa ni mwisho wa tamthilia hii au itakuwaje? Maoni yamekuwa mengi sana, lakini nikujuze tu kwamba endelea kuenjoy na kufurahia tamthilia hii, kwa sababu lengo la video hizi ni kuweza kutoa mafunzo. Ama hakika kama ni miongoni mwa watu ambao unafuatilia hizi tamthilia, kama ulifuatilia mwanzo hadi mwisho, bila shaka utakuwa umejifunza vitu vingi. Na lengo la mimi kuja hapa ni kuweza kukualika tuweze kushare mawazo, tuweze kubadilishana. Pia nikipata nafasi ya kuweza kukujuza na kukufahamisha yale ambayo yanakwenda kufuatilia, hasa tukianzia katika matukio mbalimbali yaliyopita. Tukirejea ni kwamba Vai anakwenda kuondoka hapo, na atakapoondoka Mati inabidi aweze kurejea. Lakini Manyanya kufanya hayo yote Bado itakuwa sio suluhisho kamili na sio suluhisho sahihi. Kwa hivyo yote na yote bado tunarudi kwamba bado kuna changamoto kubwa sana. Kwa hivyo hapo niachie hapo, alafu wewe mtazamaji na mpenzi unaifurahia tamthilia hii, hakikisha unabonyeza neno subscribe, kisha tuambie hapo kwenye comment kwa upande wako wewe unaonaje au unahisi ni vipi. Lakini kuna matukio mengi sana ambayo tumeweza kuyaona, hasa tukio ambalo watu wengi walikuwa na hamu nalo kweli kweli, ambalo watu wengi walikuwa wanashangaa na wanajiuliza maswali mengi sana, na walijua tu kwamba hapa ni hatari. Ni hasa tukio ambalo watu wengi walikuwa hawajalizania, hasa tukio la Kathe ambapo aliweza kumchana ukweli na kumwambia kwamba wewe unapoteza pesa zako. Lakini kwa upande wa Kathe, Kathe ni mzoefu sana wa haya mambo. Kama ni kuwalia pesa wanaume ameshakula sana, na ndio maana ana moyo fulani ambao inafikia stage anawaambia tu kwamba anawaonea huruma nyinyi bodaboda, ana hela zako kwa sababu atakula hela zako. Lakini sasa hapo bato ni kubwa sana kwa upande wa Alwatan Kavumba. Je, Kathe atatoboa kweli hapo au itakuwaje? Lakini mimi nikwambie tu kwamba Kathe anakwenda kumkomesha huyu, kumfundisha dunia jinsi ilivyo. Kama alikuwa na tabia hiyo kwa wengine, basi sasa anakwenda kupata elimu kutoka kwa Kathe kwamba usizoee zoee, ipo siku utakutana na watu ambao ni wa tofauti, mwisho siku itakuwa ndo hivyo. Hii imetokea pia kwa upande wa yule mwamba mwenyewe ambaye alikuwa ni Mkongo, anaigiza kama Mkongo. Basi na yeye pia amekutana na changamoto hiyo ambayo imesababisha aweze kupata shida sana baada ya kunyang'anywa simu kwa sababu ya utapeli na vitu ambavyo alikuwa anavifanya ambavyo ni nje kabisa na ni vya kuchukiza kiufupi. Kwa hivyo haya yote yapo humu ndani. Kikubwa cha msingi ni kwamba hakikisha unakuwa miongoni mwa watu ambao unafuatilia vyema kabisa na unajifunza vitu vingi kwa kutunga mkono hasa kwa kubonyeza neno subscribe. Lakini moja kati tukio lingine ambalo pia limeonyesha hisia fulani hivi ni tukio la Mudi, ambapo Mudi inaonekana bado anampenda sana Cindy. Lakini je, kwa upande wako wewe unaona ni sahihi waweze kurudiana? Kwa sababu kama wamepitia maisha yale na alikuwa hamjali na anachokisema Cindy ni kweli, hawezi hana hisia tena, na kwa sababu kapita sehemu nyingi na yeye kaumizwa hasa kwa Amani. Kwa hivyo vitu kama hivyo vinatokea, lakini na imani wewe huenda ukawa na kitu cha kutuambia hapo chini kwenye comment cha kutujuza. Cha msingi hakikisha unabonyeza neno subscribe ili uweze kuwa wa kwanza kabisa kuweza kupata update zote. Tuweze kukutana katika hatua inayofuata. Halafu kisha dondosha maoni yako hapo chini. Kama unatamani iweze kupostiwa mapema, basi unaweza kutuambia tu hapo chini. Kama unatamani kitu fulani ambacho kitokee, bonyeza hapo chini, hakikisha unatuungana na mimi kwa kufinya neno subscribe, halafu kisha dondosha maoni yako hapo chini. Asante. The content on this channel is created for educational, informational, commentary and entertainment purpose only. So please note that this is not an original video or episode. It just analyzes and review of some episode in our series. This video doesn't aim at distorting you or deceiving anybody to believe that this is an original episode. So our aim is to analyze on some parts of the previous episode and give prediction on what is going on to happen in the next episode. Always we consider YouTube community rules. In case you want to see original video, please visit the mentioned channel below in the description of this video. Also, copyright use disclaimer. This video is for entertainment purpose only. Copyright disclaimer under section of 107 of the Copyright Act of 1976. Allowance is made for fair use for purposes such as criticism, commentary, news reporting, scholarship and research. Fair use is a use permitted by copyright statute that might otherwise be infringing. Non-profit education or personal use tips balance is favor of fair use. Note that we make a video to influence people to watch original movies, which are truly hidden games to entertain people. This video is all about explaining the movie from our own point of view. For explanation, we have used most of the video clips from the movie for better understanding. For video clips, all credit go to the movie owner. Any footage in this video has only been used to communicate a message which will be understandable to the audience. According to my knowledge, it is fair use under the review and commentary section. We do not plan to violate any rights. Our video is not aiming on distorting the original video.
Kinachokwenda kutokea hapo ni ugomvi tu, maana Jordan atakataa hajafanya hivyo, atadai kwamba mke wa Manyanya anamsingizia tu, lakini mwisho wa siku itakuwaje? Maana mambo yanazidi kuwa mengi kweli kweli, na Manyanya anazidi kuumia sana, kwa sababu anaujua ukweli na ukweli unamuuma kisawasawa. Basi nikukaribisha moja kwa moja tuweze kupitia uchambuzi kwa ufupi, niweze kufahamisha ni kipi kinachokwenda kutokea. Kitu cha msingi ni kuombe, hakikisha unabonyeza neno subscribe, hii ikiwa ni ishara ya upendo wako kwetu. Kama kweli unaipenda na kuikubali tamthilia hii, basi hakikisha unabonyeza neno subscribe. Moja kwa moja kwa kwanza, dakika chache kabla hatujaingia katika episode ya 107, tuweze kutazama ni kipi ambacho kitakwenda kutokea au ni yapi ambayo tutayakuta katika ile hatua ijayo. Lakini pia tukipata nafasi ya kuweza kuongea hapa kwa ukaribu, huku nikikuomba na kukusii uweze kudondosha maoni yako hapo chini sehemu ya comment, uweze kutuambia kwa upande wako wewe hali hii iliyotokea, kwa sababu tukianzia kwanza nyumbani kwa Manyanya, ambapo Manyanya tunaifahamu kabisa amerudi nyumbani. Karudi nyumbani anamkuta Vai amekaa pale, ila inaonekana alipokuwa tangu kule alipokuwa, kilichomleta kitu kilichomuumiza sana, hakutaka kujua bodaboda ni nani wala nini, ila kitu nahisi kilichomuumiza sana sana ni swala zima la rafiki yake, kwamba inakuwaje rafiki yangu anatembea na mke wangu. Hilo ni swala ambalo hata kwa upande wako wewe, hasa kwa wanaume, ukilifahamu inaumiza sana, lakini kwa wanawake inakuwa ni kitu cha kawaida sana. Lakini kwa wanaume kiukweli na kuhalisia, rafiki yako akifanya kitu kama hicho kwa mke wako inaumiza sana, na huyo sio mtu wa karibu au mwanao kabisa, kwa sababu ni kitu ambacho ile nature tu ambayo tumekuwa nao ni kwamba mwanaume ukishaoa alafu rafiki yako akafanya hicho kitu, manake inakuwa ni kitu kibaya sana. Sasa tukiachana hivyo kwamba Manyanya lengo lake anakwenda kwa Vai, anataka aweze kufahamu, je, ni nani ambaye amesababisha au amefanya hicho kitu rafiki yake. Anataka majibu tu, amehesabu mara tatu na kuweza kuambiwa, lakini alivyoambiwa alishangaa sana, kwa sababu mtu ambaye anaambiwa alikuwa ni Jordan. Kumbuka Jordan ni mtu ambaye alikuwa akienda kule akienda huku, lakini haijamuumiza sana kwa sababu mambo ya Jordan anayafahamu vizuri sana. Mara ya mwisho nakumbuka pia wakati mara ya mwisho wanakutana na Jordan, walikutana kwenye hoteli fulani ambapo Jordan alimletea watoto, lakini baada ya wale watoto kuja, yani mademu walivyokuja pale, Manyanya akasema hivi sio vitu vyangu. Jordan akasema bana wewe vipi? Lakini hii inaonyesha wazi kwamba Manyanya basi anafahamu kabisa, hajashangaa sana, japokuwa lazima ashangae kutokana na uhusiano wake yeye na Jordan. Ndio maana akaamua aweze kwenda kumfuata. Amemfuata kwa nia njema na nia ambayo sio njema, kwa sababu chochote kinakwenda kutokea. Lakini Jordan atakataa, atasema bana mimi sijahusika kwenye hicho kitu, atakataa na atapinga kabisa. Kwa hivyo kutokana na hicho kitu basi kitafanya bado mambo yaweze kuwa mengi na magumu zaidi. Je, kwa huu uamuzi ambao Manyanya ameufanya wa kuweza kumfuata Jordan kwa kipindi hiki ambacho ana hasira, je, unahisi ni uamuzi sahihi kwa upande wake yeye? Kwa sababu bado inabidi waweze kujenga. Lakini je, hiki kitendo cha yeye kwenda kule itakuwa ni suluhisho la ndoa yake? Watakwenda kukamilisha tofauti zao kutokana na yeye kwenda kule? Ni kitu ambacho unaona kama kinakwenda kuongeza vitu vingi zaidi, hasa kwa upande wa Vai, kwa sababu ameweza kumwambia ukweli na uhalisia. Lakini moja kati ya vitu ambavyo vimeweza kutokea mahakika hasa katika upande wa Vai, bila kwa kumalizia na Vai hapa, kuna ile scene ambayo alipita akawa anatembea kwa mguu, alimuona yule bodaboda, na bodaboda alishangaa sana kwa sababu amezoea na alijua kwamba leo, au bodaboda alijua kwamba lengo la kumpa vile ilikuwa ni plani, labda awe anambeba bure, awe anampeleka bure, asiwe anamlipa, asiwe anafanyaje. Lakini kiuhalisia ni kwamba Vai anaona aibu na situation ambayo alionao sasa hivi Vai, kwa sababu tumeweza kuona kwamba nyumbani mambo ni magumu, anapita vile. Ni kweli asingeweza kuweza kumuita yule bodaboda kwa sababu situation alionao ni situation ya huzuni sana, ana mawazo sana, hajui atafanyaje, kwa sababu tayari mume wake ambaye ni Manyanya anafahamu kila kitu. Kiuhalisia ni kwamba mambo ni mengi kweli kweli, lakini kama unavyojua lengo la tamthilia hii ni kuweza kufundisha na kuweza kutoa mafundisho. Kwa hivyo moja kati ya fundisho ni lile pale kwamba bodaboda siku zote wanapokuwa kijiweni, achana na bodaboda, kuna sehemu nyingi. Kwa mfano mimi nikiwa na washikaji zangu, kuna story ambazo tutapiga, labda dem fulani akipita lazima uweze kumuongelea, uweze kutamba. Kwa hivyo hasa kwa bodaboda ni kitu cha kawaida sana. Kwa hivyo mtaani kwako jitahidi uweze kuwa makini. Ukitembea na bodaboda basi ujue kabisa wewe mdada ambaye unanisikiliza, Ukitembea na bodaboda basi ujue kabisa kesho kesho kutwa taarifa zako zitakuwepo na wengi watakuja wanakujaribu wanakutongoza kwa sababu wanajua aidha nini mwepesi. Kwa sababu tumepata nafasi ya kuweza kuona kuna mwamba mmoja na yeye akasema basi naye anataka kajaribu, na anaambiwa kabisa kwamba usiogope, mbona simple tu yule, rahisi tu. Kwa hivyo ni vitu ambavyo ukijaribu kuvifikiria kiuhalisia na kikawaida tu kwamba bado inabidi kuwa makini. Hii ni moja kati ya vitu ambavyo vina mafundisho zaidi. Moja kati ya kitu kingine ambacho kiuhalisia ambacho kinazidi kushangaza sana ni swala zima la Amani. Amani tunajua kabisa kwa sasa ameweza kukapata kale kabinti. Kwa sasa anakatesa, anatumia fimbo ambayo kiuhalisia ukifikiria ni fimbo ya kihisia au ya kutotaka kujua au fimbo ya uonezi, kwa sababu anamuonea huyu binti. Kwa sababu anapomshika kabisa ni sehemu ambazo imagine kwamba mama yake anamwamini na nini, lakini kiuhalisia ni kwamba huyu Amani hawezi akaenda kumwambia mama yake kwamba bana, mimi nimefanya hivi na mtoto wako. Hawezi akamwambia. Hawezi akamwambia kwa nini? Hawezi akamwambia kwa sababu, hawezi akamwambia kwa sababu moja tu, kwa sababu ya kitu kimoja. Kwa sababu akimwambia vile manake yeye mwenyewe pia ana makosa, kwa nini amefanya vile? Halafu ni mtumishi wa Mungu. Kwa hivyo hawezi akamwambia, lakini huyu binti kwa sababu hajui hicho kitu, lakini Amani anajaribu kutumia fimbo ya uoga ya wa huyu binti kuweza kumuumiza. Kwa hivyo kesho anaenda kumuona. Na Amani lengo lake ni nini? Amani lengo lake hataki kwamba amuoshee vyombo wala afanyeje. Anataka aweze kufanya mapenzi tu. Na Amani akishamchoka kama alivyomchoka Cindy, ataanza kumletea visa. Ama hakika Amani ndio anayemharibu. Kwa hivyo hiki ni kitu kingine ambacho tunapata nafasi ya kuweza kujifunza hasa kwenye jamii zetu ambazo zinatuzunguka, ama hakika kiukweli kweli. Ukiachana upande wa Amani, lakini kuna sini zile za kule kwa Mdeme. Mdeme pia ni miongoni mwa watu ambao wanamtumia ule binti. Ukijaribu kutazama kiuhalisia utaelewa sana. Anamtumia ule binti, binti mwenyewe akiona chips ndio hivyo kuisha. Na imani kubwa kuna vitu vingi ambavyo unajifunza, lakini ama hakika hii episode ilichelewa sana. Kuna watu walikuwa na malalamiko sana, na hisi malalamiko mengi sana. Unaweza kutuambia hapo kwenye comment hapo kwa upande wako wewe kwamba unatamani iweje kwa sasa, na je vipi ni vipi, kwa sababu mpango wa tamthilia hii ilikuwa niweze kuisha, lakini mambo yanazidi kuwa mengi kwelikweli, na hakika watu wanazidi kuipenda tu na kupata burudani, japokuwa imefika hadi episode ya 107, lakini bado ni burudani mle mle, kitu kinazidi kuwaka moto, kinazidi kupendeza zaidi. Hasa miongoni mwa vitu ambavyo watu wengi wanavifurahia ni pamoja na sini za kule kwa Mdeme, lakini pia Amani anajaribu kuwafurahisha watu, japokuwa anatoa mafundisho kwa njia ya kusikitisha sana. Ile situation anazozifanya ama hakika ni situation ambazo ukizifikiria utapata kitu ambacho kina mafumbo au kinaelimisha zaidi. Basi kwa leo niseme sina ziada. Hii ni Bongo Movie Network. Hakikisha unabonyeza neno subscribe ili uweze kuwa miongoni mwa watu wa kwanza kabisa kuweza kupata update. Shout nyingi zimwendee Baba Asma na kwa kuweza kutuweka hapa, kutuletea burudani kubwa sana. Basi shout nyingi zimwendee kwake Baba Asma. Kinachokwenda kutokea hapo ni ugomvi tu, maana Jordan atakataa hajafanya hivyo, atadai kwamba mke wa Manyanya anamsingizia tu, lakini mwisho wa siku itakuwaje? Maana mambo yanazidi kuwa mengi kweli kweli, na Manyanya anazidi kuumia sana kwa sababu anaujua ukweli na ukweli unamuuma kisawasawa. Basi nikukaribisha moja kwa moja tuweze kupitia uchambuzi kwa ufupi, niweze kufahamisha ni kipi kinachokwenda kutokea. Kitu cha msingi ni kuombe, hakikisha unabonyeza neno subscribe, hii ikiwa ni ishara ya upendo wako kwetu. Kama kweli unaipenda na kuikubali tamthilia hii, basi hakikisha unabonyeza neno subscribe. Moja kwa moja kwa kwanza, dakika chache kabla hatujaingia katika episode ya 107, tuweze kutazama ni kipi ambacho kitakwenda kutokea au ni yapi ambayo tutayakuta katika ile hatua ijayo, lakini pia tukipata nafasi ya kuweza kuongea hapa kwa ukaribu, huku nikikuomba na kukusii uweze kudondosha maoni yako hapo chini sehemu ya comment, uweze kutuambia kwa upande wako wewe hali hii iliyotokea, kwa sababu tukianzia kwanza nyumbani kwa Manyanya. Kwa Manyanya tunaifahamu kabisa amerudi nyumbani. Karudi nyumbani anamkuta Vai amekaa pale, ila inaonekana alipokuwa tangu kule alipokuwa, kilichomleta kitu kilichomuumiza sana, hakutaka kujua bodaboda ni nani wala nini, ila kitu nahisi kilichomuumiza sana sana ni swala zima la rafiki yake, kwamba inakuwaje rafiki yangu anatembea na mke wangu. Hilo ni swala ambalo hata kwa upande wako wewe, hasa kwa wanaume, ukilifahamu inaumiza sana, lakini kwa wanawake inakuwa ni kitu cha kawaida sana, lakini kwa wanaume.